Jeshi la polisi mkoani Dodoma linayashikilia magari 6 yanayodhaniwa kuwa ya wizi. Akizungumza na waandishi wa habari leo Mei 14, 2020 jijini Dodoma, kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma Gilles Muroto amesema mnamo tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 2020 majira ya saa 10 kijiji cha Mbande, kata ya Sejeli, wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma, barabara kuu ya Morogoro Dodoma, lilikamatwa gari namba T 936 Toyota Land Cruiser VX rangi nyeupe ambayo chassis yake ni namba HD J 803615 na injini namba 1HZ 80 0019603. Kamanda Muroto amebainisha kuwa katika uchunguzi wa awali gari limegundulika kutofautiana na taarifa zilizopo kwenye kadi inaonyesha chassis namba HZ J 819603 na injini namba 0111948 tofauti kabisa na uhalisia na kulitilia mashaka kuwa ni mali ya wizi. Dereva Ramadhani Zanieli Sekiondo mwenye umri wa miaka 31, mkazi wa Magomeni Mikumi, Dar es Salaam, alikuwa akilipeleka mkoani Tabora kwa mtu asiyemfahamu akitokea Dar es Salaam baada ya kukabidhiwa na mtu asiyemfahamu anaishi jijini Dar es Salaam. Katika tukio la pili, Kamanda Muroto amefafanua kuwa mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 5 2020 eneo la Area A kata ya Kizota jijini Dodoma yalikamatwa magari mawili yaliyokuwa yamehifadhiwa kwa kufungiwa ndani ya nyumba yasiyo na namba za usajili yakitumia namba ya chassis ambayo ni Toyota Harrier chassis namba MSU 31000 1691, injini namba 1 MZ 1589700 na Toyota IST chassis namba NSP 6209833, injini namba 2 MZ 3578179. Katika uchunguzi wa awali imegundulika kuwa hayana kumbukumbu zozote na liingia nchini bila uhalali, huku uchunguzi zaidi ukiendelea kwa kushirikiana na Interpol na mtuhumiwa Omari Chipachi mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Sinza jijini Dar es Salaam, anahojiwa na jeshi la polisi. Aidha, siku hiyo hiyo eneo la Area A kata ya Kizota jijini Dodoma lilikamatwa gari aina ya Land Rover Discovery lenye namba za usajili wa nchi ya Afrika Kusini namba SJV 576, Jeep chassis namba SALL AAA 13 135 A 339616 ambazo zinatofautiana na zilizopo katika gari 0490 53 12 10 30 30 50 71 75 7 ambalo halipo kwenye mfumo wa usajili wa magari, na mtuhumiwa Jamali Soleh Rashidi mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa Area A, anaendelea kuhojiwa na jeshi la polisi. Katika tukio jingine, Kamanda Muroto amesema mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 5 2020 eneo la Nzuguni jijini Dodoma lilikamatwa gari aina ya Toyota Alphard lenye kadi namba 384 DMU lenye chassis namba ANH 138956, injini namba 2AZ 1184313, ambapo katika uchunguzi wa awali ulibainika kuwa chassis namba ANH 130547 na injini ZNZ 0860988 kwenye gari zinatofautiana na lililetwa Dodoma kwa matengenezo kutoka Mbeya na mtuhumiwa Godfrey Amos Sanga mwenye umri wa miaka 37, mkazi wa Nzuguni, anaendelea kuhojiwa.
Mnamo tarehe 13 ya mwezi wa 5 2020, stendi ya daladala Sabasaba jijini Dodoma lilikamatwa gari namba T 589 BAD aina ya Toyota Hiace yenye chassis LH 174100724 huku injini ikiwa na namba 5L 5091996, na baada ya ukaguzi wa awali liligundulika kutofautiana na namba halisi ambazo ni chassis LH 123300 13812 na injini 3L 4538966. Hata hivyo, Kamanda Muroto amesema wilayani Kondoa na Dodoma katika mwendelezo wa msako wa wezi wa pikipiki walikamata watuhumiwa wawili wa wizi wa pikipiki. Pia Kamanda Muroto amebainisha kuwa mnamo tarehe 13 ya mwezi wa 5 2020 eneo la Medeli kata ya Tabuka Reli jijini Dodoma alikamatwa Shabani Nyamuhanga Wisandala mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Medeli akijifanya afisa usalama wa taifa na kuwatapeli watu pamoja na kufanya vitishio. Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma limetoa dau la shilingi milioni 1 kwa mtu atakayesaidia kutoa taarifa ya wizi wa magari. Hebu tupate habari.
Jeshi la polisi linaendesha msako kufuatia wimbi la wizi wa magari uliokuwa ukifanyika Dodoma. Sasa jeshi la polisi linaendelea msako ndani ya mkoa wa Dodoma, mikoa jirani na mpaka Dar es Salaam. Katika msako yetu kwa mkoa wetu tumefanikiwa kukamata magari kama mnavyoona. Yako magari mnaona 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, si ndio? Kuna 7, 6, 6. Kuna pikipiki ziko kule. Kama nilivyosema, nitakavyoeleza, tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 10 za jioni katika kijiji cha Mbande, kata ya Sejeli, wilaya ya Kongwa, mkoa wa Dodoma, katika barabara kuu ya Dodoma Morogoro, tulikamata gari Toyota T 936 Toyota Land Cruiser VX rangi nyeupe, chassis namba HDJ 8036 15 na engine namba 1 HZ 80-001 90603. Katika uchunguzi wa gari hii imeonekana kutofautiana taarifa zilizopo kwenye kadi ya gari yenyewe na chassis namba, ambazo chassis namba halisi zinaonyesha ni HZ J 80019603 na engine namba 0111948, tofauti kabisa na uhalisia wa gari na hivyo kutiliwa mashaka. Kwa hiyo ukiangalia nyaraka ile ya gari iliyoko kwenye gari, ukaangalia chassis namba na engine namba vinatofautiana. Kwa hiyo gari yenyewe kama mnavyoiona, sogeza. Gari yenyewe kama mnavyoiona ni hili hapa. Gari yenyewe kama mnavyoiona ni hili hapa. Ukiangalia namba, engine namba na kile kilichoko kwenye kadi ambayo ni engine namba na chassis namba ni tofauti na uhalisia wa gari. Kwa hiyo tunafanya kuitilia mashaka kwamba hii gari aidha ni ya wizi au iko kinyume cha sheria isivyo halali. Hizi gari mnazoziona, hii mnaiona ni Harrier, ina namba za kigeni, na hii pia ina namba za kigeni. Hizi gari tumezikuta zimehifadhiwa kwenye ua wa mtu, kwenye fence nyumbani kwa mtu. Katika kuchunguza gari hizi tumekuja kuangalia pia nazo engine number, haya yaliingiaje? Hayako kwenye mfumo wa usajili na hatujui yaliingiaje nchini. Kwa hiyo haya magari mnaona mfumo wa usajili hayamo, lakini yaliingiaje nchini, kuingia kwa namba za kutumia namba za kigeni kuingia hapa pia hatujajua. Kwa hiyo tumeona tuna mashaka kama anaweza kutolewa nchi za nje kuletwa kwetu, lakini inawezekana kama ameibiwa kutoka huko yalikotoka. Kwa hiyo naye tunaendelea kuchunguza. Tunaelekea hii hapa. Hii namba mnaona na namba za South Africa, ni Land Rover Discovery. Hii namuona ina namba za South Africa. Na pia Chassis na engine number nazo zinatofautiana kulingana na nyaraka alizonazo kwenye gari hiyo. Kwa hiyo nayo tunaitilia mashaka, lakini watuhumiwa pia walishakamatwa, wako wanaendelea kuhojiwa. Mnaiona hizi namba za kigeni zimeingia, zimekuja Dodoma, zikawa zimehifadhiwa kwenye ua au kwenye nyumba ya mtu nyumbani. Kwa hiyo tuna hakika inaweza kuja likafaa hapa zikafanywa manuva zikasajiliwa katika mfumo rasmi, wakati ziliingiaje nchini hatujui ziliingiaje kuingia hapa nchini. Kuna gari nyingine mnaiona hapa namba 4. Hii gari kadi iliyopo inasoma tofauti na uhalisia wa gari. Yaani kadi engine number na chassis number ya gari hii kulingana na nyaraka za gari hii, ukiangalia kwenye mfumo wa usajili wa gari hii ni tofauti. Kwenye mfumo wa notification wa malipo ya notification ukiangalia inasoma ni gari nyeusi. Ukitaka kuona kama inadaiwa kwenye mfumo wa malipo inakwambia hii gari nyeusi, lakini hapa mnavyoona ni silver. Kwa pia tuna hakika hii gari nayo imeingia hapa nchini, iko hapa inatembea katika mfumo ambao tunasema hii ni ya wizi. Kwa sababu huwezi kaonekana hii inaonekana ni silver, lakini kwenye mfumo kuiangalia gari inaonekana ni silver. Lakini engine number, chassis number zilizoko kwenye uhalisia wa gari ni tofauti na gari yenyewe ilivyo. Na lakini kibaya zaidi, gari imetolewa Mbeya kuja kutengenezwa Dodoma. Ni kweli kwamba Mbeya hakuna magereji ya kutengeneza gari hii ije tengenezwe Dodoma. Hiyo ni wazo nyingine mnaotaka mliangalie, waandishi wa habari mtusaidie. Gari imetoka Mbeya kuja Dodoma matengenezo. Je, Mbeya hakuna gereji zilizopo Dodoma ambazo zinafanana na zilizoko Mbeya? Kwa hii nayo imekuja katika mfumo ni mali ya wizi, na tunaitia mashaka na tunaendelea kuchunguza, na mtuhumiwa tayari yuko mbaroni. Hii gari mnaiona hapa, mnaiona hii gari hii ni Toyota Hiace. Engine number, chassis number pia ni tofauti na uhalisia wa gari yenyewe hii ilivyo. Sasa hii ilitoka wapi iwepo engine number itofautiana na chassis number? Kwa hiyo nayo tunaendelea kuichunguza, lakini mshtakiwa pia naye amekamatwa. Tunachoweza kusema kwa ujumla, Dodoma tunaendelea kupambana na uhalifu na hasa wa wizi wa magari. Anayekuja Dodoma akileta gari au akiiba Dodoma akapeleka kwingine, msako unaendelea, hatutaacha hata kidogo. Wametugusa pabaya, tutaendelea kufuatilia. Kama mnavyoona, hii ni moja ya shughuli ambayo tumeanzisha na tunaendelea. Hivi ninavyosema, vijana wako kila mahali wametawanyika kwa ajili ya kufuatilia uhalifu wa wizi wa magari. Dodoma hatutaki, tunataka uwe ni mji shwari, mji ambao viongozi wakuu wa nchi wako hapa. Hatutaki kitu kinachoitwa uhalifu au wizi wa magari. Tutoe rai kwa wezi wa magari, wale wanunuzi wa magari yanayokuja ya mikononi, wanaiba, wanapewa mikononi, wayasalimishe. Usiposalimisha gari, umechukua ukachukua gari mkononi ukainunua, maana yake umenunua kesi, umenunua uhalifu. Na sisi tuko tayari kupambana na wewe ulionunua, kwa sababu kama wewe hukununua, wezi wasingeuiba. Kwa hiyo tunataka kuwatahadharisha wale wote wanaopokea mali za wizi, hasa magari, wananunua kesi. Na sisi tunafuatilia. Sisi hatutafumba mikono wala kukunja mikono. Pamoja na COVID-19, sisi uhalifu unaendelea, lakini sisi tunaendelea kupambana, hatutafumba mikono wala kukunja mikono. Lazima tuendelee kupambana na uhalifu. Wananchi wema waendelee kutupa taarifa zinazohusu uhalifu wa magari. Na mimi namwambia mtu atakayeweza kutoa kanipa uhalifu wa wizi wa gari zimetokea Dodoma na maeneo mengine, nampiga milioni 1. Milioni 1 namtayarishia, nampa. Kwa hiyo wananchi wenye taarifa njema wanaendelea kuniletea. Huu ni mwanzo tumeanza, mnaona haya ni matokeo mazuri. Tunaomba wananchi mtusaidie, taarifa hizi ziwafikie watu wema, watu wenye taarifa watuletee, tuendelee kupambana na uhalifu wa aina hii. Dodoma hatutaki uhalifu wa wizi na hasa wizi wa magari. Tunataka Dodoma tukiamka ni shwari, wenye magari wakae vizuri, lakini tutatoa wito pia wenye magari waanze kuwekea car tracking system, anti-theft system, Waweke vitu viwezeshaji vya utambuzi wa gari, gari hili limeibiwa linakwenda mahali fulani, au tuweze kulitrack. Lakini pia kwenye makazi yao wafunge CCTV camera. Hii itakuwa ni elimu nzuri, wafunge anti-theft car system au tracking system, lakini pia watufungie kamera kwenye magari kuhakikisha kama tunapata wana wao kutuibia kwenye maeneo yetu. Baada ya hapo, naomba kama kuna maswali.